Iko sawa yangu. Almost kama 1 hour. Hata mimi nitaingia jatelo kawuodhe ni bi.
Mosi, endelea.
Awawa.
To
Owa ka bi marasa.
gima rach ni an gi rungu.
Kik goya.
Kiumo rach to ang' agoyi agoyo kawuondi.
Kik go ng'ata.
Adhi goyi.
Kik goya. Goya.
Igala ngeri.
Kila makini.
Almost jakaba 1 hour. Oh, jana niliona Oburu na macho live. Ameanza tu zile tu za baba. Na Oburu bado ni mdogo zaidi. Hajazeeka. Na hiyo ndio roho yetu ya Luo Nyanza, roho yetu ya ODM.
Tunahitaji.
Angagoi. Oburu ndiye wetu. Hapana. Hapana. Watu si wajinga. Alisema Oburu ni mbaya. Oburu ni mzee. Wewe unasema mtu ni mzee na uko na baba yako. Ako na 90 years. Na uongei Oburu ndio unaona. Wasa baba yako kwanza, ningekuambia kitu mbaya zaidi. Hata sasa wazee wote wakufe, ati vijana wabaki. Kenya gani hiyo? Na wewe ulisikia wapi? Na vijana poleni. Kenya kuna wenyewe ndugu yangu. Kenya kuna wenyewe. Hati sasa mtu anasema ati oh, ati nimekuwa kwa ODM, inafuata mimi nipewe cheo. Na nani? Oburu, party ni yako, ni yako.
Uliwachiwa na baba.
Na bwana, kitu ya Raila ni ya Oburu.
Uliwachiwa na baba.
Na Oburu ndio mkubwa. Raila anafuata. Nyinyi sasa ni wakina nani? Na kama umeona utaki ODM, hatukulazimishi, tengeneza party yako. Ukituona piga sisi ngumi. ODM ndio yetu.
ODM ndio chama kubwa.
Na mbona wewe ni ODM ndio unataka? Mbona usitengeneze yako? Bwana chukua dipole. Moses jatelo Moses. Juogi mawuoyo pole.
Sasa nipe yako tu time moja. We kama uko hapa na we ni fundi, fundi wa kujenga,
Fundi wa nini?
Wajeneza.
nione hapa kidogo,
Wakisii?
Kanito.
nione hapa nyuma na watu wa mkono karibu watano. Kesho muingie job, sawa? Wale wameenda wasai wameenda job, kujeni hapa nyuma.
Waganda.
Kama we ni fundi wa kuje, endelea Omosh.
So mimi bado naongea tu kwa ODM. Oburu ndugu ya Raila.
Amolo Odinga. One pen.
Mwenye ameteseka na Raila. Sasa wewe unajua nini? Ndio tuambie ati wazee, hata sasa wazee ndio mbaya. Hapana vijana, vijana poleni bwana. Lakini hata nyinyi mmekuja sana. Museveni anaelekea 90. Na saa hii venye naongea saa hii walikuwa wanafanya uchaguzi na saa hii
Anara komeshe.
Anaongoza.
endi yako mbele na endi yako na 99 plus 1 years.
Pali tena.
Kwani na wacha nikwambie, Biblia inasema ukifika 70 years miaka yako akili yako inarudi kama nini?
Kama mtoto.
Kama mtoto. Biblia sio moso wanawa. Sasa Oburu akisema yeye ni kijana hana makosa, imeandikwa Biblia. Ukifika 70 years akili yako inarudi kama nini?
Mtoto.
Gen Z si Gen Z? Si youth leader?
Youth leader.
Wewe unapiga nini?
Ai.
Na huu ndio wetu. Hata wengine wanakuja vijana, poleni bwana. Bas. Kama unataka kujua wazee ni wakina nani? Vijana. Tengenezeni party.
Msamehe, msamehe.
Party ya vijana. Na hata wazee watengeneze party yao ya wazee.
Kivyao.
Asubuhi na mapema wazee watawini. Kijana atalala kwa muguka.
Atengeneze pati yake
Na sasa amekunywa. Hawezi tembea.
Na mrefu.
Na mzee amejua vizuri kesho Ruto ni two term, ataenda pige kura.
na achukue ID.
Hao ni mdomo tu na hata idea wana. One term, one term na wana ID.
Hawana ni mdomo.
Adigoi. Wacha nirudi kwa Sifuna. Sifuna. Wewe kama katibu mkuu wa chama kubwa zaidi ya ODM, tunajua ni wewe Edwin Sifuna, lakini hakuna kazi unafanya Nairobi, hakuna.
Katibu mkuu ya ODM. ODM. Ya
Ni sawa, wewe ni smart kuongea hapo, uko sawa zaidi na kuhug Mama Ida hapo uko sawa, hapo uko sawa na propaganda.
ya mdomo. Ya mdomo. Kazi yako
Amefanya nini Nairobi?
Ameachia Mosiri.
mimi
Juzi saa hii anasema Sifuna anasema yeye ni mtu wa ODM. Jana hajakuwa ODM gani? Na ODM ndio party kubwa zaidi.
kati Kenya
Wanafikiria William Samoei ni adhigo dhogini. Dhogi adhigo yi karaguwa.
Usiku wa manane. Wale maguni.
So wewe unasema ODM, unasema Burundi mzee. Wacha nikwambie kitu. Party kubwa zaidi zaidi Afrika mzima,
Na Mashari.
Ni ODM.
hata dunia mzima,
Ni ODM.
rudi Kenya ni ODM.
Ya baba.
ODM iko Turkana, hakuna DCP Turkana.
Rash.
Iko
ODM iko Mombasa, hakuna DCP Mombasa.
mpaka US.
Taita.
ODM iko Taita Taveta, hakuna DCP.
Moyale.
So ODM ni party kubwa zaidi.
Mpaka Moyale.
Hata ukisema wewe ni mtu wa ODM, feel free.
Moyale.
Hiyo ni party kubwa.
Mpaka Moyale.
So unafikiria Ruto ni mjinga? Wewe unasema ati Wajaluo ni wachache. Ruto aliwacha watu wengi akakimbia kwa Wajaluo. Hapana, sio sisi, ni party.
Nilisema
Sisi tuko kidogo kabisa, hatujakataa, lakini party yetu ndio nini? Ndio kubwa.
niko na nguvu.
So puleni watu wa one term. Ruto sasa hii sio wenyu, ni wetu. Na mimi najua sasa hii kuuza William Samoei Ruto Mount Kenya ni kama kuuza nguruwe kwa msikiti. So William Samoei Ruto, tafadhali toka tu kuja. Ruto kuja. Hawa walikukataa, kuja tu. Yesu Kristo kuja. Walikupenda zaidi na sasa hivi wakutaki kuja kwetu.
Wanakusanganya chini ya maji.
So wewe unasema oh, ati William Samoei Ruto ataacha watu wa Luo Nyanza. Bwana, hiyo ni ndoto na haiwezekani. Na Ruto tutamake sure umerudi, na ukisharudi pap 2032 ni sisi, kama hakuna maandamano. So maandamano nayo iko, maandamano iko, maandamano iko, lakini maandamano iko 2032. Ita depend ni Ruto amewachia nani. Kama ni sisi, hakuna maandamano mpaka siku yenye Yesu Kristo atarudi.
Na
Ni maendeleo, maendeleo.
koroge.
Lakini akiwa kwa place mbaya 2032 Wajaluo training, Murui training, kazi bado iko. 2032 tuko barabara tuko,
Barabara.
wakitupea ni sawa maendeleo, na wakikosa pap.
Wakikosa
Sasa ujuzi itakuwa ni mingi zaidi ya maandamano ya maandamano. So ndio Kenya bwana ile enyoa, ndio Kenya ikuwe safe, ikuwe na amani penye Kenya. Sasa Kenya iko na amani, Jaluo haendi maandamano. Kenya iko na amani, hata kama unalala njaa, lakini Ruto naye analala vizuri juu Jaluo akicheka, Ruto anacheka.
Ruto anacheka. Ruto anacheka.
Juu penye umeweka Jaluo moja, umeweka hizi kabila zote 50,000 moja tu peke yake. Juu kuna mdomo kushinda kila mtu, na Jaluo sio mwongo. Hata msichana mjaluo kwambia sana nitakuja, Mngoje kwa mlango. Atakuja. Atakosa kukuja.
Anashinda mkamba.
So sisi kwa serikali ya William Samoei Ruto ya two term penye Raila alituacha.
Baba.
Hatujai kuwa kwa serikali miaka yote from 1963.
Na tuko ndani.
Maandamano tunaendaga tu. Lakini tumesema tumechoka hata sisi na maandamano.
Tumechoka.
Na Kenya iko sawa. Kenya iko sawa.
Baba ameona mengi.
So kama wewe uko tayari kwenda maandamano 2027,
Anza saa hii kujiprepare.
enda CBD.
Yeah.
Na uanze saa hii. Tutakungoja. Tuombe pamoja. Huwezi leta mtu hapa tena uambie ati mtu ni mbaya saa hii. Hapana, Yesu Kristo William Samoei tunaomba mapema.
Exactly.
So nikimalizia, okay Salah. Kuwa na hiyo roho. Na huyo ndio mtu wa ODM. Roho safi kushinda kila mtu.
Kabisa.
Bwana huyu jamaa anasaidia. Kana hiyo roho na usaidie watu zaidi. Salah hataki kitu yoyote. Wewe bora tu wewe kijana amekutoa juu ya mawe.
Juu ya gunia.
Umepata kitu yako. Lakini hao wengine wote walenga lenga. Bwana wewe wewe.
Dieri, omanane.